Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga yampigia simu Molinga. Yanga yampigia simu Molinga. Inaelezwa kuwa uongozi wa klabu ya Yanga kupitia mwenyekiti wao Dr. Mshindo Msolla na makamu mwenyekiti wa usajili wa timu hiyo Engineer Hersi Said wa GSM wamewasiliana na aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo David Molinga Falcao kwa lengo la kutaka kumrudisha msimu ujao. Yanga waliachana na mshambuliaji huyo msimu uliopita akiwa amefunga mabao 12 ndani ya ligi kuu bara, ambayo msimu huu mpaka sasa timu hiyo ikicheza mechi 23. Hakuna mchezaji wa timu hiyo aliyefikia idadi hiyo. Kwa sasa kinara wa mabao ndani ya Yanga Sports Club katika ligi kuu bara ni Deus Kaseke mwenye mabao 6. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimezipata Sport Extra, ni kwamba kutoka ndani ya Yanga zinadaiwa kuwa Molinga ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Zesco United ya nchini Zambia amepigiwa simu na viongozi hao kwa lengo la kumshawishi akubali kurejea ndani ya kikosi hicho msimu ujao. Molinga amepigiwa simu na mwenyekiti na pamoja na Engineer Hersi Said. Kikubwa ni juu ya makubaliano ya yeye kurejea Yanga msimu ujao, kwa sababu bado timu imekosa usawa katika eneo la ufungaji. Lakini inavyoonyesha ni kwamba mchezaji mwenyewe amewapa masharti yake ili aweze kurejea, kwa sababu uongozi unaona atakuwa msaada kutokana na rekodi ambayo aliiweka wakati anacheza hapa kabla ya kuondoka, alisema mtoa taarifa. Sport Extra ilimtafuta Molinga ambaye amekiri kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga, lakini hakuwa tayari kusema ni nini hasa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club kuhusiana na David Molinga Falcao. Je, ni wangapi ambao mtakubali kuona David Molinga Falcao akirudi au mtaridhishwa kabisa na kiwango ambacho alikionyesha kwa msimu wa 2019 2020 na kurejea ndani ya Yanga katika msimu ujao, msimu wa 2021 2022? Tukumbuke kwamba alionyesha uwezo mkubwa na wengine wanadai kwamba Yanga Sports Club kipindi ambacho David Falcao anacheza palikosekana watu ambao wanaweza kutengeneza mabao, watu labda wale mawinga wazuri na watu ambao ni viungo wazuri, so alifunga yale mabao, lakini akikutana na wachezaji ambao wako makini kabisa, Yanga Sports Club wangepata magoli mengi kutoka kwa David Molinga Falcao. Unaambia kwamba kikosi cha sasa cha Yanga wana wachezaji ambao wanaweza kutengeneza mabao, so Molinga anaweza akawasaidia Yanga katika maendeleo ya baadaye ndani ya kikosi hicho, so ndio maana uongozi wa Yanga umeamua kumtafuta. Unahisi ni wakati sahihi wa Molinga kurejea Yanga au unahisi ni kipi ambacho ni sahihi kwa upande wako? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, in comment section. See you next. Bye.